Mmetumwa? Nauliza, mmetumwa?
Mzee, sisi tuna shida na profesa na tumeelekezwa kwamba hapa ndo anapokaa profesa.
Nani kawaelekeza kwamba profesa anakaa huko?
Kuna jamaa mmoja hivi. Tena ametuelekeza kwamba profesa anaishi hapa, na isitoshe tumempa mpaka pesa ni kwa ajili ya maelekezo.
Kweli. Hivi mna akili sawa sawa kweli nyinyi? Mna akili sawa sawa? Hivi kwa umri huu nyinyi wote kutapeliwa hapa mjini? Sasa tuache hayo. Changanyeni mbaliga zenu muondoke. Hapa haishi profesa. Hapa anaishi ni mimi.
Nisikilize mzee. Sisi tuko serious ujue. Yule jamaa ametuelekeza kuwa profesa anaishi hapa. Na wewe unapokuja kutuambia kwamba eti profesa aishi hapo anaishi wewe, ina maana unataka kutuambia yule jamaa ni chizi au mwenda wazimu?
Awe ni chizi, awe ni mwenda wazimu, awe sijui ni nani, hiyo mimi hainihusu. Ninachosema ni kwamba kama ni kupigwa mshapigwa, kama ni kuulizwa mshalizwa. La zaidi, changanyeni mbaliga zenu muondoke. Sawa? Zaidi ya hapo, mnasemaje? Mnasemaje? Naingia ndani, nikitoka nisiwakute.
Mimi siingii ndani. Kuna jambo nimekuja tuzungumze.
Jambo gani hilo?
Nataka tuungane kumuua mkuu.
Naomba unisikilize Sabrina. Kwenye hilo swala mimi naomba unitoe. Mimi binafsi napambana kujitoa mikononi kwa mkuu. Alafu unataka kuniongezea matatizo.
Najua kuwa unataka kuacha uchawi na umemwomba profesa akusaidie, lakini amekataa kwa sababu alikuambia umwambie Pasa ukweli. Ila wewe ukashindwa kwa sababu ya vitisho vya shangazi.
Wewe umejuaje mambo yote hayo?
Nina macho na masikio katika kila sehemu ya hii ardhi. Kwa hiyo ninaona na kusikia kila kitu.
Kwa hiyo mwanangu ndo tushapigwa tayari.
Na profesa hatujampata vile vile.
Alafu kale kajamaa ukikaangalia hivi, uweze hata ukaamini kama kanaweza kakawa katapeli.
Kazi yako wewe Chite, unaona kila Mwarabu basi kwao kuna visima vya mafuta. Waarabu wengine ni wale Waarabu wa mtumba wa jioni, bei rahisi kabisa atandika.
Ila tuache masiara mwanangu. Profesa tunampataje?
Mimi nafikiri tusubiri kudra za Mwenyezi Mungu tu.
Haya. Acha sisi tutulie tu, tupumzishe akili zetu na zenyewe zipate chaji. Hivi unajua na kale kazee kalivyokuwa kanakaza kule. Eti nasemaje? Nasemaje nilikaangalia, nikaona huyu unajua ananipandisha mood, unajua alikuwa ananiamsha yule.
Mimi kwanza nitatoke mbio kabisa nikahisi akiingia ndani anatoka na panga pale.
Ndiye. Mimi nitoke mbio, mimi nilikuwa nafikiria nikitia makofi.
Wewe ni mdogo wangu, sijui kama unanisikia au la, ila nimekumisi sana. Nimemisi kicheko chako, nimemisi maisha yote tulioishi. Ona dada yako leo sina mwelekeo, nimepoteza kila kitu tulichokuwa nacho. Sijui nini kilikupata mpaka ukaamua kuwa mchawi, ila ninachokiamini hayakuwa makosa yako, na kuahidi nitapambana, nitapambana kwa kila hali kuhakikisha unapata haki yako na waliohusika na kukudhulumu uhai wako.
Sema shida yako.
Mkuu, kwa nini siku hizi hakuna vile vikao vyetu?
Wakati mwingine Sabrina, unakuwa una akili sana. Ni kweli inabidi tuitishe vikao, maana watu wamekuwa wanarukaruka tu kama vyura waliokosa bwawa.
Tusipokuwa makini tutapoteza memba wote.
Sawa, sasa nakuagizia, nenda ukawaambie members wote, waambie kwamba Jumatano kutakuwa na kikao. Nadhani hamna zaidi ya hapo. Unaweza ukaondoka, niache nikapumzike ndani.
Yaani huyu mzee angejua kitu ambacho nimepanga kumfanyia. Ngoja tuone.
Sabrina, usiniambie ninayosikia ni ya kweli.
Hamna mkuu. Kuna surprise nimekuandalia.
Ndio maana nasemaje, katika vijana wangu wote wewe ndiye nakupenda zaidi. Sawa mama, unaweza kuondoka.
Ila mkuu na mbwembwe. Nikajua umeondoka kumbe uko nyuma yangu. Umeishinda tabia.
Poleni sana ndugu zangu kwa changamoto mnazozipitia. Hapa cha msingi ni kumtafuta tu huyo profesa ili tuone jinsi gani anaweza kuwasaidia.
Hamisi, wewe hujui tu. Ungejua namna ambavyo tumehangaika kumtafuta huyo profesa. Yaani imefikia hatua mpaka sisi tunatapeliwa. Unavyoona mimi na huyu mwanangu hapa tushatapeliwa kwa sababu ya huyo profesa.
Kweli huo ni mtihani.
Hamisi, umeshayajua haya yote. Kwa hiyo naomba usimwambie chochote mke wangu mpaka tutakapojua tatizo ni nini na kupata solution.
Basi sawa, usijali. Ila nitakachokifanya nitajitahidi juu chini kuzungumza na shemeji ili tu aweze kutulia, aache kuwa na wasiwasi, maana ana wasiwasi sana kuhusiana na wewe na yeye.
Sawa.
Hapo utakuwa umefanya la maana sana. Kwa sababu hata siku ambayo amekuja hapa nyumbani, shemeji alionekana kuwa na wasiwasi sana juu ya maisha ya mume wake. Kwa hiyo kufanya hivyo utakuwa umemtoa wasiwasi at least kidogo.
Basi sawa. Mimi nadhani niwaache nikaendelee na majukumu mengine. Chochote kitakachojiri mimi nitawapa taarifa.
Ila subiri kwanza Hamisi. Wewe nao tuko juu ya bao. Changamoto hizi ambazo tunakumbana nazo, hakuna issue ambayo tunaifanya sisi sasa hivi. Hatuna pesa. Kama mwenetu umekuja kidogo umevimba, tuvimbishe basi na sisi tuishi.
Haina noma, usiwaze. Usiwaze. Namba yako ninayo, mimi nitakucheki.
Sasa kubwaga.
Sure. Usijali Chite mwanangu, nyinyi msiwaze. Basi poa poa kaka.
Mimi sikujui wewe.
Basi poa.
Haina noma mama.
Kamanda, fanya hivyo mwanangu.
Haina noma kaka, usiwaze.
Wasanii wengi wanalalamika kuwa mameneja matapeli.
Nilikuwa siliamini hilo, ila kupitia meneja wewe umefanya niliamini. Kama kuwaelekeza watu tu njia umewatapeli, je, ingekuwa hela ya show, si hata mimi ungenitapeli wewe?
Ah, profesa, mimi na umeneja wapi na wapi? Ilikuwa ni njaa tu. Walijaa kwenye mfumo, nikaamua niokote maokoto.
Ina maana unapenda sana maokoto, si ndio?
Hapana. Wewe siku hizi umeacha kunizingatia chawa wako.
Sasa basi, kama ulikuwa hujui, wale wenzio kuna kosa wamelifanya, ndio maana wanahangaika kunitafuta kila panapokucha. Nilikuwa nataka waregeshe pesa yao ili na wewe kisije kukukuta kama kilichowakuta wao.
Usifanye hivyo. Hapa nilipo nina matatizo mengi sana. Ukiniongezea na hayo naweza nikafa.
Panju, nakupa onyo la mwisho. Acha utapeli. Kama maisha unaona magumu au kama unahitaji pesa, ni bora ukauze pikipiki yako kuliko kutapeli watu. Mungu hapendi kabisa.
Nimekuelewa profesa. Haitojirudia tena.
Sawa, unasema haitojirudia tena, lakini ikijirudia tena nitajua tu.
Mbona unaondoka?
Vipi? Kwani unanidai?
Hapana, sikudai. Vipi na wewe? Unanidai? Naomba unisaidie chochote kitu. Umeongelea kuhusu pikipiki hapo. Huwezi kuamini. Ina miezi 3 mpaka 6 sijaiwasha ile pikipiki. Naomba unisaidie japo 2000 nitie mafuta.
Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor.
Mama! Sasa wa mimi wale majamaa nitawapata wapi? Na profesa kama anavyojulikana, akishasema kashasema. Na mimi hapa mfukoni nimebakiwa na 3000. Nilimwomba ile 2000 ili niongezee. Nikishakutana nao niwakabidhi hela yao. Ila amekaza. Kweli leo badala ya kuingia cha kiume nimeingia cha kike. Nimeyakanyaga.
Wala na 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 na. Changamoto za maisha ndo zinanifanya nijiingize kwenye shirki za kidunia. Kumekucha asubuhi, hata sina cha kuweka tumboni, naona bora niziruke ngazi nituswe. Hey.
Damage, mbona na mabegi asubuhi asubuhi? Vipi, unataka kuondoka au? Na unaenda wapi?
Kwani hukumsikia bwana wako alichokiongea jana?
Hivi we Damage, kweli wewe kufuatisha maneno ya kile kizee?
Sasa mimi nitajuaje kama ulimtuma aje kunifukuza? Kwa sababu nyinyi sasa hivi wote mshakuwa mwili mmoja. Kwa maana umebeba hadi mimba yake.
He Damage, maneno gani hayo ya kuongea?
Kumbe unataka nisemaje? Kama uliweza kubeba mimba yule mchawi, unataka nikuone nani? Malaika au?
Lakini Damage,
Hakuna cha lakini. Si umeamua kubeba mimba yule mzee mchawi? Sasa lisubiri mtoto wenu mchawi hapo.
kama unaondoka kwa ajili ya maneno ya yule mzee, utakuwa umenikosea. Lakini kama una mengine, basi sawa.
We Sabrina, una shida gani? Hivi kwenu hakuna wakubwa eh?
Wakubwa wote walishakufa, mimi ndiye mkubwa niliyebakia.
Yaani nyinyi watoto wa 2000 sijui mna shida gani?
Sawa, mimi ni mtoto wa 2000, lakini nikikuamulia haushindi, labda ushinde njaa.
Umepata hivyo viuchawi vako vya 1200, basi unajiona gwiji.
Sawa, mimi ni mdogo kiumri, lakini mkubwa kikazi. Sasa nijaribu nikuonyeshe.
We mtoto, kumbe ulikuwa hujanijua vizuri eh? Ngoja sasa nikuonyeshe.
Unakimbizwa au?
Ah! Shoga yangu wewe acha tu. Nilichokutana nacho.
Umekutana na nini tena mwalimu wangu?
Ibilisi, nimekutana naye live.
Ibilisi? Sasa kama mwalimu wangu umekandwa, mimi nani atanisaidia?
Kinakuchekesha nini?
Nachekeshwa na wewe shoga yangu ulopigwa. Tena shoga, sitaki matatizo. Maana huyo Sabrina namjua vizuri. Very well. Sitaki kutafutiwa mabalaa. Naomba uondoke.
Kumbe wewe una roho mbaya. Badala ya kunisaidia unanifukuza.
Ndio nakufukuza. Shoga, ondoka. Shangazi, umekutana na nini?
Ibilisi.
Ibilisi amenipanda sasa ningefanya nini? Halo.
Shikamo shangazi.
Dada, si mtoto anakusalimia, ina maana unasikia au?
Haina haja na salamu yake.